Pita kitabu cha Methali sura ya 31 na mstari wake wa 18. Nataka tunianzie hapa, alafu nizungumze kwa dakika 15, alafu tuingie kwenye majukumu mengine ya kuonana na wageni na wenyeji kwa wenye uhitaji. Mstari wa 18 katika 31 hii Methali anasema hivi: huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia, na mikono yake huishika pia. Alafu anasema huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwaonyeshea wahitaji mikono yake. Ndio mwisho wa mstari huo wa 20, tukitoka ule wa 18. Wa 18 na wa 19 ndio main point yangu, lakini wa 20 ni mahali tu pa kufungia hesabu. Wa 18 anasema huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Anasema hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Hapo ndio ilikuwa main, lakini kwenye finishing tunaweza tukatumia mstari wa 20 wa kusema huwakunjulia maskini mikono yake, na huwaonyesha wahitaji mikono yake, manake kwa misaada. Sasa kabla tujaenda kwenye habari ya namna gani unaishi ukisaidia, ni lazima cha kwanza ufanikiwe. Unapofanikiwa ndo unaweza ukawaza kugawa au kusaidia. Bwana asifiwe. Tuna wimbi kubwa la wahitaji kwenye ulimwengu huu, hasa ukilinganisha na zile koo tunazotoka au familia. Unakuta familia ina watu 20, lakini aliyefanikiwa mmoja au wawili au hakuna kabisa. Na hiyo inaweza ikaleta tafulani, kwa sababu wote wakimuelemea yule aliyefanikiwa anarudishwa kwenye level yao. Mwisho kabisa siku si nyingi na yeye anakuwa muhitaji. Kwa hiyo familia inakuwa imekamilisha maskini kwenye ukoo mzima. Bwana asifiwe. Sasa hii tunapozungumza habari ya taa au nuru au mwanga, ni mpango kabisa wa kimbingu. Mungu alitumia hiyo fursa na nafasi baada ya dunia nzima kutindikiwa giza, watu wakawa wanaishi maisha ambayo si mema, lakini na vituko na nafsi zao zilikuwa zimejaa vitu vya ajabu, lakini pia dhahiri kwamba hawakuwa na mwendo mzuri kwenye kila wanalolifanya. Yaani kama ni nguvu za giza zilikuwa zimetawala, mizimu ilikuwa imetawala, alafu umaskini ulikuwa umetawala. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa salama, ambapo ukisoma kitabu cha Samueli nafikiri au Nyakati nafikiri, Nyakati wa kwanza kama sikosei au wa pili, kuna mstari mmoja pale, ngoja niangalie ni kuonyeshe mfano wa hii point ninayosema ya watu wengi kuwa ni wahitaji. Yaani inakuaga inachanganya sana. Sasa kanisa ndo nuru na ndo lina uwezo wa kugawia mtu maisha mengine. Yaani amechoka, amefeli, ameishi maisha magumu, lakini kanisa linaweza likatengeneza mabadiliko, alafu huyo mtu akabadilika na mambo yake akabadilika. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa tunapokuwa tumekuja madhabahuni, cha kwanza tunaikimbilia nuru inayoweza kubadilisha maisha. Bwana asifiwe sana. Lakini cha pili, tunaweza tukapata sura nyingine. Yaani ulienda na ufahamu fulani, kuna vitu ulifikiri unajua kumbe huvijui, lakini ukaingia sekta nyingine ukaanza kujua na vitu vingine, alafu ukapata mwanga wa kuanzia maisha mengine. Kwa hiyo anasema kwamba kwenye hii methali umeona anajaribu kusema kwamba yeye huwakunjulia mikono yao. Haleluya. Yaani huyu anayezungumzwa ni mtu ambaye taa yake imewaka, lakini hata ikiwa giza namna gani haizimiki. Yaani maana yake hata azingwe na wahitaji bado nyota yake ni kali. Hata wajae familia nzima wanataka msaada bado nyota yake ni kali, kwa sababu ameshabatizwa kuwa nuru. Vitu vingi vyema vinaishi kwake, vinazaliwa kwake. Kwa hiyo hivyo sasa nitapafafanua hapa vizuri hapo baadaye, lakini kwa sababu ya kile ambacho umekwisha fundishwa ni support tu kwa kusema kwenye hii ambayo tumeiangalia hapa. Alipokuwa Methali anazungumza, ukiangalia kule juu alianzia taarifa fulani fulani inayomhusu mtu mwenye sifa za aina fulani.
Sasa kanisa linamshepu mtu kuwa na sifa. Unajua mwanzo sisi tuliokulia kule machimboni, migodini, tulikuwa tuna makashfa, matusi matusi. Unaweza ukataniana na mwenzio kwa tusi zito sana ambalo halitamkiki baada ya kuwa tayari umekuwa kiwango kingine, halitamkiki. Unaweza kwenda kwa watu wenye mzaha mtaani, wanabishania mambo ya mpira, lakini ukasikia ukipita Kariakoo pale ukasikia matusi mazito. Yani unaona ulimi wa mtu unatamka jambo zito, alafu bila aibu na bila kujali wamezunguka watu wa fulani. Kwa hiyo tuliishi maisha kama hayo. Sasa kuna namna ambavyo mtu anatengenezewa shape ndani ya nafsi yake. Kuna vitu vinakuwa vinyonge, hawezi kuvitamka. Kwanza aibu inaongezeka, alafu ujasiri wa mambo ya ovyo ovyo unapungua. Kwa nini? Kuna taa ndani inakuwa imewashwa. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona hapa nasema huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Yaani anakuwa yeye ameng'aa moja kwa moja, lakini hutia mikono yake katika kusokota, yani matengenezo, na mikono yake hushika pia. 20 ndo anasema hukunjulia maskini mikono yake, naam huwaonyesha wahitaji mikono yake. Sasa kile nilichokuwa nataka kuonyesha pale ni namna ambavyo Mungu amekuwa ana focus kwamba ili akubariki wewe lazima aanze na usafi wa nafsi yako na mikono yako ianze kushika vitu ambavyo vitaleta faida. Nyota kuwaka ndani au taa ya mtu kuwaka haimaanishi tu kwamba utakuwa umefanikiwa kwa kuwasha taa, lakini kuna nguvu itaingia, kila utakachokigusa kinaanza kuleta matokeo mazuri. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila utakachokigusa kitaanza kuleta matokeo mazuri. Sasa hii unaweza ukafanya biashara hii ikakugomea, ukafanya na nyingine ikakugomea, ukafanya na nyingine ikakugomea. Lakini jamani, mbona mimi nyota yangu sasa hii ni nzuri, lakini mbona mambo hayaendi? Mambo yanaweza kuwa hayaendi kwa sababu tu mahali ambapo umewashiwa taa, mikono ile inayotakiwa kuzalisha. Unajua hata mtoto akizaliwa anapokelewa na watu. Haleluya. Kuna watu wanakuwa jasiri, wanaingiza mikono, wanampokea, asifikie sehemu ya ovyo ovyo, alafu ndio mikono inamuosha. Kwa hiyo kila kinachozaliwa kinakuwa kinaenda na baraka. Mungu anasema heri mkono unaotoa kuliko unaopokea, kwa sababu mikono inafahamika. Lakini kwenye kitabu hiki nilichotaka kukupa mfano wake ni kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 15. Hapo ukija mwanzo ni mambo ya kinabii yaliyokuwa yanatokea kwenye taifa, lakini ukija mstari ule wa 7 ndio utakutana na taarifa. Anasema nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee. Bwana asifiwe. Lakini huku mwanzo alikuwa anawaeleza watu ambao wanatakiwa waingie kwenye nafasi zao, pengine maisha wanayoishi hayapendezi. Akasema ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, na ninyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Mwambie jirani yako, ataonekana kwako. Sasa ukimtafuta, kwa Kiingereza wana neno zuri kuliko hili, kutafuta wana neno zuri kuliko hili. Lakini anaendelea kuwakilisha, anasema basi, anasema lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Yani usipomtafuta na yeye hakutafuti, huyo anayebadilisha maisha. Lakini anasema huyu nabii anasema basi tangu siku nyingi Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye. Mwalimu kama hivi tunavyoelekeza hakuwepo katika taifa wakati huo, wala hawana torati, pia hawakuwa na taratibu za kisheria, hiki usifanye, hiki fanya. Hawakuwa pia na watu wa kuwaongoza katika mambo mema. Lakini mstari wa 4 anasema lakini walipomgeukia Bwana, yani baada ya mtu kujituni, akijituni akaanza kuelekeza akili yake kwa Mungu. Anasema lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, sema amen, akaonekana kwao. Mpigie Yesu makofi. Hao waliokuwa na dhiki nyingi, waliokuwa na mateso mengi, walipomtafuta, yani walipomgeukia na kumtafuta, yeye hakusita, akaonekana kwao. Ongeza tena makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Lakini mstari ule wa 5, leo mike nazisikia vizuri sana, ubarikiwe Mwampashi. Hii ndio vitu vinasetiwaga namna hii. Yani leo ndo unasikia kama ndo tumefungua kanisa jipya. Leo ndo tumefungua rasmi kanisa. Haleluya. Sio ile miaka 10 iliyopita, ni leo. Okay, ukiangalia kwenye ule mstari wa 5 anasema hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokae, yani anayekimbia matatizo, wala kwake aingiae, ili anasema aingiae, ila fadhaa kubwa juu ya wote wakaao katika nchi. Hawa wote walikuwa wanaishi maisha ya mateso. Lakini mstari wa 6 anasema wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa, yani mji na mji, familia na familia, hao wote walikuwa wanapitia mambo magumu sana. Yani hakuna anayeweza kuomba chumvi kwa mwenzake, hakuna anayeweza kuomba maji kwa mwenzake. Ndo anasema kwamba ila fadhaa kubwa juu ya wote wakao katika nchi, wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Sasa mstari ule wa 7 ndo anaposema kwamba yeye nabii ujumbe aliyouleta anasema, nanyi jipeni nguvu wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Haleluya. Kazi itakuwa na faida. Ijara ni mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya lile tukio la siku ile ya Jumapili, yani manake tutaruhusu mikono ya kila mtu, hata akisalimiana na mtu tu namna ile, anasikia kama kuna namna ya kubarikiwa, kwa sababu kuna nguvu itakuwa imeingia. Hata akisema ninauza kitu fulani, watakuja watu wenye pesa inayopitiliza, watakinunua kwa gharama kubwa, alafu mikono yako itakuwa imebarikiwa. Inua mikono, sema haleluya. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya neema inayokuja baada ya tukio la Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa na msemesha rafiki yangu mmoja, nikamwambia hao watoto ambao leo tunawasukuma kwenye shule za gharama sana, tusisahau kuwafundisha maisha yetu tuliyoyapitia. Kama yalikuwa ni mazuri, wape story muda fulani wakati mnakula chakula, waadisie maisha yako, ujana wako kwa umri ule ulikuwaje? Je, wewe uliweza kula vizuri kama wao leo? Lazima uwakumbushe, uwaeleze. Pengine wanakoelekea kunaweza kuwa kugumu zaidi, lakini wasio wageni wa hayo maisha, wawe wageni tu wa matukio, lakini maisha wawe na uwezo nayo. Sema haleluya. Kwa hiyo nikawa najaribu kumwambia hata mtoto wako anapokuja likizo, nenda naye kwenye biashara zako, ni mama ntilie, kaa naye pale, aone unavozozana na wateja, aone unavohangaika kuosha vyombo, aone unavowarudishia chenchi zao, aone wanavodai wanasubiri utafute chenchi, unavovuka barabara kutafuta chenchi, unavoruka kukwepana na magari, unaenda kutafuta chenchi uje umrudishie mteja. Mtoto anatakiwa aone. Hiyo ni shule kubwa sana zaidi ya ile ambayo anakuwepo kwa miaka fulani. Jaribu kumwelekeza. Juzi nilikuwa benki fulani, akaja madada mmoja hivi amelewalewa, lakini mwembamba, amevaa mavazi ya ovyo ovyo. Akaja akakaa karibu na sisi, akauliza foleni ndo inaenda hivi? Tukasema ndio. Akawa na mtoto kama wa miaka 6. Yule mtoto anafanya fujo pale benki, anashika watu mashati, anahamisha watu, toka hapa, mama yangu akae hapa. Mtoto alafu mama anacheka tu. Mama anacheka, anasema jamani, we vai mtundu sana, we vai, hamkemei. Mtoto analuka, ananyofoa sendo ya mtu sehemu ya 3 kwenye foleni pale. Yeye anasema tu jamani, huyu mtoto wangu mtundu sana. Akanisogelea nilipokuwa nimekaa. Kumbe mimi nishamdiscuss muda mrefu sana. Sema haleluya. Sisi tusiopenda malezi ya kisimbe tulikuwa tushamdiscuss. Kwa hiyo aliponisogelea tu akataka kushika cheni yangu, nilimkamata kidole, nilimfinya kama dakika 6. Yaani mwenyewe akajichekeresha, mwisho akataka kuanza kulia. Yaani nilivyomwachia akarudi akakaa miguuni kwa mama yake. Akagundua kumbe hao watu wote ni binadamu lakini wanatofautiana. Pigia Yesu makofi. Kuna vitu lazima vitengenezwe katika mazingira. Nini nilichojifunza pale? Nilijifunza kitu kimoja. Mtoto yule mama yake anauza baa, kwa sababu katika maongezi ilionekana alikaa nje ya nchi, amerudi, pengine mzungu akamtelekeza, alafu ndo akaanzisha grocery. Sasa anamfundisha yule mtoto jinsi ya kuwazoea wanaume, ndo anamfundisha.
Kwa hiyo anaona yule asiingie, asije baadaye kufeli lile jukumu, lazima aanze kuwazoea wanaume. Ndio maana akishika tai ya huyu ni sahihi, mama anafurahi. Akinyang'anya huyu sendo, mama anafurahi. Yaani anaanza kumwandaa kukata mshipa wa aibu. Hakuna kahaba wala malaya mwenye aibu chini ya jua. Hakuna kahaba wala malaya. Kwa hiyo kama mtoto wako unamuandaa asiwe na aibu kwa watu wazima, maana yake kuna jinsi ambavyo unamuingiza homework ya mambo fulani baadaye. Sema amen. Juzi hapa kati nilimchukua binti yangu nikamwambia twende pamoja benki, tukaenda benki na tulikuwa na mama yake. Mama yake kila akitaka kushika pesa namwambia hapana, ashike huyu. Anasoma shule ya gharama, sema amina. Tunalipa pesa nyingi, anakaa boarding. Miezi 6 hatujaonana na mtoto. Mwaka tunamuona mara 3 au mara 2 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hata malezi yetu yamekuwa adimu ndani ya yule mtoto. Uchungaji kiroho chetu sasa hivi kwa yule mtoto ni neema tu. Sema amen. Yaani ile hofu ya Mungu hatupati muda wa kumtengeneza. Na akikuta na sisi wazazi labda tuko bize na mawasiliano, tuko bize na simu, maana yake akifika pia kwetu haadapti chochote. Mpaka akirudi shule ataadapti tabia za matron na mwalimu. Kesho hautampata mtoto fresh anayeweza kurudi akapambana na life. Kwa sababu elimu hizi unazoziona ni lazima iwe inaelekea eneo fulani tu. Siku ikikosa lile eneo, huyu anakuwa zoba kama watoto ambao wakwenda shule. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo nakwenda hivi, namwambia shika, walipe hawa. Anawalipa, anatoa kwenye zile pesa nyingi anawalipa. Shilingi ngapi tunamwambia. Mwingine mdogo wake nikawa namwambia hesabu hizi hela. Tukiwa kwenye gari anahesabu, namuuliza umepata shilingi ngapi kadhaa, rudia. Una uhakika? Mpe na huyu ahesabu. Alafu kuna siku itabidi washindwe kula chakula kizuri, tupitilizishe masaa ya chakula. Tuambie leo baba amekosa pesa au leo sijapata pesa. Waanze kujua kumbe na shida zipo. Hata kama zipo, anataka ale mayai, mwambie leo hatuna pesa. Alizoea akiamka saa 1 anywe chai, mwambie leo hatutapata chai, tutakula cha mchana kwa sababu baba au mama hajapata pesa. Ile inamjenga mtoto, anaweza pia akawa kwenye homework ya kuombea baraka za wazazi. Lakini mtoto usimjenge tu. Ni mtoto. Sisi sasa hii tumefika level ya ujukuu. Tumefika level. Hao watoto wote, juzi nilivyokuwa nimeenda kwenye bendi moja ya mziki, wakati tunatoka kuja kuwasha gari, Adamu uliona nini pale? Mbele ya gari yangu nimepaki karibu na barabara, sikuingiza kule kwenye mbanano. Tulichokiona saa 6 tu, na sio saa 6, ilikuwa saa 5 na tunataka kuondoka. Tunakwenda kuwasha gari, nikakosa raha, nikawaita hao. Nikamwambia saa hii hapa tunataka, tumetoka humu tumefurahi watu wanavyocheza bendi, lakini tumefika hapa kwenye gari nakosa raha. Nimeuliza mbona nakosa raha? Si nikuja huku nipate furaha? Mbona naingia kwenye gari? Nisikilize vizuri Mama Veda, hii utaielewa. Basi kumbe nasogea kuwasha hivi gari, naingiza ufunguo, naona kuna mvulana kama wa miaka 16 kwenye gari yangu mbele amesimama, na kijana kama wa miaka 30 anamtongoza, ni mtu na hawara yake. Wote vijana. Nikamuita Adamu, nikamwambia angalia picha inayoendelea hapa. Akaangalia. Yule mwingine anamshikashika hivi, anamwambia waende. Kale kengine ka miaka 16 kameregea regea. Alafu walivyoanza, walivyogundua tumefungua mlango, wao walikuwa mbele ya gari usiku saa 6. Kalivyoanza kutembea, ndio hapo tukapata picha halisi. Nikaanza kuwaza mzazi wa huyu kijana wa miaka 16 mvulana na mzazi wa huyu kijana wa miaka 30. Unajua iko hivi, wewe mama, wewe baba, wekeza kwa mtoto kuliko mtandao. Narudia, wewe baba, wewe mama, wekeza sana userious kwa mtoto kuliko mtandao. Utaonekana huko online masaa yote mpaka saa 6, saa 7, una chat, unaenda hivi, unaenda hivi, na marafiki zako wengine wa namna unayoifahamu wewe.
Lakini uzao wako utakuwa ukiangamia wakati wewe uko busy na mtandao. Mimi nimekosa amani. Niliwaambia kwenye gari. Nakumbuka nilikuja naongea toka hapo Korogwe mpaka tunafika. Nilikuwa naambia ili tukio limeniondolea furaha yangu. Kuna vitu unaweza kuwa unavisikia, lakini kesho ukisikia mwanao wa kuzaa. Tuulize sisi hapa tunahudumia mtu, wako watu kama wawili watatu ambao wana kesi za watoto wao na wameanza kuambiwa na majirani, mvulana wako, kijana wako, kuna 1 2 3. Mwanzo anamtetea mtoto, haiwezekani, haiwezekani. Imeenda mwaka mmoja, mtoto akamwambia mama yake, nimechagua kuwa hivi. Kwa hiyo unaweza ukawa unatafuta uchumi, unatafuta nyota yako iwashwe, lakini hapa hapako sawa, unafuata vitu vinyonge. Mimi huwa nagombana na mke wangu, tuna watoto, tuna mjukuu. Habari ya kumletaleta mjukuu amepanda hivi, ametukana, amerusha mguu kwa yule, amefanya hivi, upuuzi ule ukitokea mbele yangu ndoa yangu inakuwaga na utata. Makuzi niliyoyaona mimi kwa watu baki Usukumani, siamini kama kuna mashoga Tanzania 5,000 ikionekana wapo wa Usukumani na Ukuliani Msoma, kama wapo labda ni 20 kwa kabila la watu milioni 4. Kwa nini? Makuzi. Muda mwingi huyu ana jembe, huyu ana mifugo, huyu shambani, huyu hivi, huyu yuko eneo hili. Kuja kupata hizo karakta elementi za upuuzi ule ni ngumu kidogo. Kwa nini? Baba mwenyewe akikaa hapo hata kwenye kikombe, watoto kusogea na kuzagaa mpaka oda maalum. Sasa tuna umjini, tuna teknolojia, tuna maendeleo. Hii neno maendeleo si jema sana kwenye maisha ya ubinadamu. Ni maendeleo. Mtoto ataingia kuogelea swimming pool, ni maendeleo. Lakini kutakuwa kuna vijana wa miaka 17. Mtoto wako ni binti wa miaka 9, 12. Amedai aende swimming pool. Ni maendeleo. Ni maendeleo. Mtoto atataka avae vazi. Kwetu sisi bahati mbaya sasa hii ni familia ya kiaskofu. Mtoto atataka apite, wageni wamekuja, watumishi wa Mungu kunitembelea. Ni wa kike, atataka apite na kichupi chupi tu. Na hii ukigundua familia yako kuna vitu umechelewa kuvitengeneza, wageni wafikishie guest, uendelee kulinda heshima yako. Wageni wafikishie hata kwa majirani. Ukigundua tu sitting room kwako pana mipishano isiyo mizuri, na we Mungu amekusaidia aibu, na ni mtumishi wa Mungu, unakaa kwenye public kama hii, watu kama hawa wenye familia zao wanategemea kwako wavune kitu chema. Jaribu kuprotect nyumba yako, itengeneze. Mtu hata akiingia bila hodi akute mazingira ni salama. Lakini kama utakuwa umebahatika kupata watoto wengi wakazagaa wa jinsia ya kike na ya kiume, na vyumba Mungu amekupa 10, ukakosa discipline ya kutengeneza mfumo wako, hautakuja kuwatengeneza hawa waliokuja kukalia viti. Anajua princess, nimekaa kwenye maombi leo siku ya 4, sipati chakula, sili mchana wala jioni. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa najaribu kumsihi Mungu, hawa watu ambao tunataka Mungu akawainue, asiinue tu uchumi, aanze kuinua fahamu zao. Sisi tuliopewa dhamana ya madhabahu tupewe masikio pia ya rohoni, ili tumsikie Mungu kipi anataka saa hii, kipi hataki, kwa sababu ni mbaya saa hii. Shetani anatutafuta, tunamshambulia kwenye maisha ya watu tusiowajua.
Lakini anajua mtoto wangu ni fulani, binti yangu ni fulani. Shetani huyu tunayemshambulia kumpiga kwenye maisha ya wengine, anajua mimi nina watoto 6, anajua nina watoto 2, anajua yule shetani ambaye tunamngoa kwenye maisha ya wengine, lakini ujue anajua kabisa baba amefunga siku 4 simwezi, mama amefunga siku 10 simwezi, lakini ana mtoto anaitwa fulani na fulani na fulani. Hapa ni shughuli. Hapa ni shughuli. Ni lazima ubadilike. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka, anamwambia leo nataka uende kwa Farao ukawe Mungu kwao. Yaani ile nguvu ya mbingu naishusha kwako, alafu wewe ndio ukasimame kubadilisha mioyo yao. Farao pamoja na kwamba ana moyo mgumu, lakini ukiingia wewe aone nimeingia mimi Mungu, ndio maana yake. Kwa hiyo kuna wakati tunatumwa kwenye familia, sisi tuwe miungu ya familia. Tukishauri watoto watuelewe, tukieleza kwa userious watuelewe, tusije tukafurahia tu mtoto anakuwa, mtoto analefuka, mtoto ananenepa, mtoto anakuwa hivi. Usifurahie hiyo, usifurahie hiyo, kwa sababu hujui saa wala wakati gani atakuwa anaharibika. Ndio maana hata akisimama mbele yako ni mtoto wa miaka 4, ukaona kuna tabia mbaya, ikemea. Kama huwezi, huna hulka hiyo, pengine hujaumbiwa. Kama mke wangu hapa, wakati mwingine anaweza akawa mpole tu, akawa mpole. Tafuta watu wakusaidie. Lakini ni aibu kwa sababu anapokwenda mtoto, unajua ni kama darasa. Mwanao akienda darasani, akikalia dawati, majina anayoandika anawakilisha ukoo mzima. Kwa hiyo akifeli, ameleta aibu ukoo mzima. Kwa nini anaandika la kwake na la baba yake na la babu yake? Kwa nini? Maana yake anakuwa ameuchukua ule ukoo mzima na wenyewe ameuweka hapa, kwamba maana yake akili hii ikifaulu, heshima ya baba ya babu itakuwa sawa na mama. Ikifeli, nimekaa hapa kama mwakilishi wa failure kwenye familia. Ndio maana unaweza ukaona ni roho ile. Baba aliishi maisha ya ujinga, mtoto naye anakuja anaishi ujinga huo huo, mjukuu naye anaishi ujinga huo huo, kwa sababu hapa katikati hakupatikana wa kulikata daraja. Ameugua huyu sukari, atakwenda na yule mtoto sukari, na mjukuu atafuata sukari, na kumbe aliyekuwa amepanda ni mchawi tu, alipanda kwa mtu mmoja, lakini kwa sababu ni roho inasafiri. Utafurahia kutambulishwa, huyu ni rafiki yangu, hawa ni wa kike na wa kiume, huyu rafiki ukoje? Utafurahia kuona vijana wamekuja nyumbani kwako, ni vijana wavulana wanne, wana urafiki ulioshiba. Hao vijana wanne urafiki wao umeshiba sana. Wanafanya kazi pamoja? Hapana. Wanacheza mpira pamoja? Hapana. Wanasoma pamoja? Hapana. Huyu ni wa familia gani? Hujui. Na yule ni wa familia gani? Hujui. Makutano yao yalikuwa namna gani? Hujui. Unaweza ukaambulia aibu. Haleluya. Haleluya. Mungu wakati anawaambia kupitia nabii Asa anasema wala mikono yenu isilegee, kwa sababu kuna vitu inatakiwa nguvu itumike ili vionekane. Kuna vitu inatakiwa nguvu itumike, fedha iingie kwenye mji. Kuna vitu vinatakiwa nguvu itumike, kazi uliyokuwa unashindana na wengine ifanyike kwako zaidi. Watu saa hii wanategemeaga maombi tu. Nimeomba sana, unaponiona mimi naomba, yani kwa mwezi nakulaga mara mbili tu. Ufahamu vipi? Kwa sababu kwenye maombi huwezi kuficha kila kitu. Yesu mwenyewe aliomba siku 40 bila kula, lakini ile siku ya mwisho shetani akafika, akaanzisha mtiti pale. Maombi hayawezi kuzuia kitu kwa level fulani. Mungu anataka kuwepo ufahamu wako. Ndio maana unaweza ukatumia muda mwingi kufanya vitu visivyo na faida. Mimi nimekataa kwenye maisha yangu sasa hivi kufanya vitu visivyo na faida. Kwa nini? Kila muda wangu sasa hivi nimehesabu kwenye gharama. Kama sio kusoma neno, ninapita sehemu kujipa raha nisife kabla ya wakati. Sema amen. Yaani ndio hivyo tu, wewe usiwe na mambo mengi. Kataa mambo ya aibu, kataa mambo ya ajabu. Mtu anakupigia simu, unajua kabisa huyu hana faida. Anaanza kuongelesha vitu ambavyo havina faida. Anakula muda wa masikio yako, Anaeleza vituko gani, anaeleza, anashawishi hiki, anashawishi kile, na wewe unajua kabisa huyu ni adui wa haki, unamweka karibu. Ile roho unaibeba. Mimi hapa nikikwambia nenda kafanikiwe, ni kwa sababu kuna mafanikio ndani yangu na utafanikiwa. Lakini siwezi kusema kafanikiwe wakati mimi niko vibaya. Kwa hiyo kama kuna kitu sikipendi, ina maana kile usikipende. Kama kuna kitu nakipenda, na wewe kipende. Na kama kinakupa utata, angalia mimi niko wapi na wewe uko wapi. Ni lazima utajua. Lazima huyu aliyefika 4 na mimi mwenye 1 niwe karibu naye, nipende kila anachokifanya, na mimi nifike kwenye 4, na mwisho nitakwenda kwenye 10. Maisha yako hapo tu. Niliwaambia siku moja hapa kwamba maisha ni hesabu. Ukikosea hesabu ya maisha haya umefeli. Kwa mfano, nimemuona huyu binti benki pale, nimemuona huyu mama benki pale, muda wote amekaa kama mlevi, haoni aibu, anaparamia huyu mama mwenyewe. Mara akaanza kujiongelesha, mimi ni kama mwandishi wa habari Ulaya. Mimi sasa, wewe kama ni Mtanzania utaendaje kwa mwandishi wa habari Ulaya? Ule ni wizi tu, alikuwa anatafuta watu. Kaona watu tu wamekaa, ni vijana smart, wamevaa vizuri, akaona ajinadi pale. Na wengine tukiwa huko mtaani hatujulikani kama ni watumishi. Wakati mimi nishakerwa hata na tabia ya mtoto. Sasa mimi nitakuwa rafiki yako alafu mtoto mwenyewe ameshakuwa tabia dhaifu. Si nitaona unaniletea majukumu ya kijinga. Unajua, ukitaka kukubalika lazima kwanza ujiweke kwenye level ya kujikubali. Lazima ukae kiwango fulani. Yaani unavyojiwakilisha kwa uovu ndivyo watu wanavyozidi kuwa mbali na wewe. Niliwafundisha siku moja kwamba ni rahisi sana mtoto wa Manzese na Mburahati kutukana neno la matusi mtoto wa miaka 7, lakini sio rahisi kwa mtoto wa Msasani Masaki ambaye anapelekwa shule na gari, anarudishwa, anadumbukizwa getini, kutamka lile tusi la aibu kwa mtu mzima. Wakati mwingine ni jiografia. Mmekaa pale mmejitundika madira pale, mmekaa mnaongea umbea, mtoto anapita anaona una chat na simu, unaongea matusi kwenye simu. Kwa nini aogope kesho kumtukana mtu mzima anapita kwao? Kwa sababu umempractice, si ndio? Sasa kuna wakati injili tunaelekezana vitu tu vya kutusaidia kwenye ufahamu tuende mbele, kwa sababu value ya mtu inatengenezwa na yeye mwenyewe. Sema amina. Value ya mtu inatengenezwa na mtu mwenyewe. Wewe ukitaka kununuliwa kwa bia mbili utanunuliwa. Watu watauona utupu wako kwa bia mbili, tatu, nne, chips mayai. Lakini mwingine akisema mimi utupu wangu hauonekani mpaka nipakiwe gari hapa IST, itapakiwa. Ulivyojiweka. Ulivyojiweka. Na isitoshe unaweza ukakaa kwenye mwendo mrefu wa mafanikio kwa sababu ya namna unavyokuwa umejiandaa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nanyi jipeni nini? Jitieni nguvu, wala mikono yenu isiwiki, isilegee. Sasa unapokuwa unapata neema, Mungu atakuletea watu tofauti tofauti kwenye maisha yako. Kwa sababu hii taa ambayo inazungumzwa, ule mshumaa kama vile tumewasha, tumezima umaskini, tumezima magonjwa, tunazima, na Jumapili tunafanya hilo tukio, alafu pengine ni kiroho, tunachukua kiberiti, tunauwasha ule mshumaa baada ya dua fulani, tunataka ule mshumaa wake. Sasa unachukua nafsi ya mtu ya ndani na nia ya moyo wake na akili yake kwamba hapa ninawasha kitu fulani, na amesema sasa ninawasha afya yangu ikae smart, hapa ninawasha pesa hata kama sina mtaji, hapa ninawasha hiki. Yaani hiyo picha inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, na watu wanakuwa wameshaomba kwenye madhabahu usiku wa manane, wameomba mchana, wamefanya hivi na nini, wanaomba. Sio, unanielewa? Wanapokuwa wanaomba, alafu ukaja ukaunganisha na hicho kitu unachofanya, kuna kitu wanaita spark. Ile spark maana yake unaunganisha kitu na kitu kingine kilete picha ya mlipuko wa jambo fulani.
Sasa ile nyota ambayo tunaiwasha ulilalamika imezimwa, itawaka. Lakini nyota itakapowaka nini kitafuata? Kitakachofuata ni mawazo yako, I mean fikra zako au ufahamu wako kuanza kuruhusu. Saa hii hiki kitaniharibia kisiingie, hiki kinatakiwa kifanyike, hicho inatakiwa nikifanikiwe, hiki, yani una drive maisha, unaya drive. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unaona kwenye Methali akasema kwamba taa hata kama itakuwa ni usiku wa giza, lakini ile haitazimika, kwa sababu isiyozimika ina vigezo. Hapo ukiangalia vigezo ambavyo ameviweka, kwanza ameweka kigezo cha kufungua mikono, maana kusaidia watu. Sio mtu unafanikiwa alafu mafanikio yanakuaga ya kwako tu, unaona bana, wengine unawanyanyasa, wengine hivi na vile. Ukumbuke sana ile point nilokuambia kuwazoesha watu wako karibu. Nilikuwa nashangaa wakati nakuwa miaka ya nyuma, kijiji fulani wanaita Msalala Karumu wa Geita kule. Mimi nimezaliwa pale. I mean nimekulia, sio kuzaliwa. Sasa nikiwa pale nilikuwa nashangaa watoto wa Waarabu ndio walikuwa wanaanza kuendesha gari wakiwa darasa la 6. Aliyenifundisha mimi gari alinifundisha mtoto wa Kiarabu darasa la 7. Akanifundisha mimi gari mtoto wa darasa la 7. Wakati huo hakuna mabomba, ila kulikuwa kuna yale mabomba ya vijiji. Watu mnaenda pale ya kupampu, yale limejengwa la raundi kubwa, kijiji kizima wanaenda pale. Tunakutana pale. Sasa wale Waarabu walikuwa na matenki na wana pick up gari, zilikuwa zinaitwa Hilux zile za zamani, Toyota Stout. Kwa hiyo mtoto wao darasa la 7 alikuwa anabeba mapipa mawili anaweka kwenye gari, alafu gari tunakwenda asubuhi tunamsukuma, ikiwaka tunadandia nyuma, tunakaa kwenye yale matenka, madrum, tunaenda mpaka kule kwenye kisima, ni kama kilomita 1 na point. Anafika kule tunaanza kusaidia kujaza maji, tukimaliza tunaenda trip ya pili, anatuambia turudi trip ya tatu, nitawafundisha kuendesha gari njiani wale mliomsaidia. Kwa hiyo tukaanza kujifunza gari. Mimi nimejua kuendesha gari nikiwa na umri wa miaka 14. Nikafahamu kuendesha gari. Hizi gari ambazo mnajifunza nyinyi mshakuwa watu wazima, mimi nimejifunza nikiwa niko darasa la 7. Na mtoto aliyekuwa ananifundisha tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Na leo yuko hapa Ilala. Yuko hapa Ilala, ni dereva miaka yote, anaendesha semi trailer za kwenda Kongo. Aliyenifundisha alikuwa amenizidi tu umri kama miaka 3, lakini leo yuko hapa Ilala na tunawasiliana tangu miaka hiyo ya 87. Mimi gari nimefahamu kuendesha gari mwaka 87 na 8 naendesha gari. Mwaka 91 nimepata leseni klasi C. Mwaka 91 leseni yangu ya kwanza nimeipokea mwaka 91. Mwaka 91 nilikuwa nimemaliza form 4. Ninapata driving license. Kwa hiyo ndio maana leo mimi ukiona hata na drive gari ninajiita super control driver kwa sababu ya experience ya long time ago na drive. Ndio maana ukiona mimi naendesha gari tofauti na mtu mwingine. Wewe unaweza ukaenda ukafundishwa driving, wakakufundisha kushika gari, lakini mimi nikikwambia gari inaendeshwa hivi lazima uelewe, kwa sababu leo ni mwaka karibia wa 40 naendesha gari na sijawahi pata ajali. Kwa hiyo najiita super control driver. Princess anafahamu. Wakati mwingine experience inambeba mtu. Amen. Inambeba mtu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sitaki nikuingize mambo mengine, haya mengine tumeshafundishwa huko nyuma, lakini nilitamani sana leo nikuweke kwenye level fulani ya ufahamu kuanzia familia yako, lakini na kile kinachoenda kutokea hapo baadaye, kwa sababu familia yako ikishine, maisha ya pale ndani yatashine. Familia ikiwiki, maisha ya hapo ndani yatawiki. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Bwana asifiwe. Unajua watu watakao kutembelea ni watu gani? Ukifanikiwa ni watu wenye uwezo.
Hawa watakaokuja wasio na uwezo au wanaombaga msaada na ukishampa anakimbia. Hawakaagi around. Wao watafuata msaada, lakini watakaokuja kukutembelea ni watu ambao mnaweza kubagaini mambo makubwa. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo hayahitaji nini? Maombi. Yanahitaji ufahamu. Maombi yanafaa sana pale ambapo mchawi amekandamiza mtoto wako, anataka kutoa roho. Usiku wa manane umeona mtoto anaweweseka, anarusha miguu, maombi hapo yanafaa, kwa sababu maombi ni special kwa wachawi tu. Yanakandamiza hapo, yanamtoa mchawi, yanamtupa kule, unashangaa kama paka ameanguka, mtoto anaanza kupumua. Maombi yamefanya kazi. Lakini kwenye hela ni akili. Kwenye hela ufahamu, sio maombi. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna vitu lazima tuvifanane. Ndio maana yani huyu Suleiman ananifurahisha. Hapa anajaribu kueleza kiweredi sana. Kama utasoma vizuri Bible yako. Anasema mtu ambaye ukianzia 17 pale tulianzia 18, anasema hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutiao mikono yake nguvu. Wewe unafikiri nguvu ni nini? Tukiongelea nguvu si bouncer. Mabouncer wengi ukiona huwa hawana nguvu. Wale mabouncer hawanaga nguvu. Wao huwa wamekuza miili lakini nguvu hawana. Ndio maana anaweza akapigwa na katoto kadogo. Na mabouncer wengi ukiangalia amepanua mwili, akili zao zinakuwa ndogo. Ndio maana anakuza sana mwili, alafu anaenda kukaa baa kusubiri kusukuma walevi. Huyo hana nguvu. Tunaongelea nguvu ambayo inakuwa ni nini? Ni mamlaka, ufahamu. Nguvu. Ndio Mungu anawaambia hivi, jitieni nini? Nguvu. Na mbingu inasema ufalme wa Mungu hautawapokea wanyonge, utatekwa na wenye nguvu. Yani unasikia kutekwa. Unaelewa neno kutekwa? Yani ufurukuti, umetekwa. Sasa ndo wanasema ufalme wa Mungu utafanyaje? Unatekwa na wenye nguvu. Yani hapa ulipo ufalme unakuwepo. Ukiwa hapa ufalme unakuwepo. Ukiwa hapa ufalme unakuwepo. Yaani huwezi muda wote uko hapa ufalme uko hapa na wewe unalia njaa. Ufalme lazima ukupe maarifa. Ufalme unakupa akili. Alafu ufalme unakuondolea utozi. Unakupa ufahamu. Sema amen. Sema tena amen. Ufalme unakuelekeza majukumu. Ufalme ulimpangia protocol Kristo. Akawa amekuta Israeli wako zaidi ya 30,000 milioni. Lakini akatengeneza protocol ya ufalme, wakawa watu 12, na makabila ya Israeli yalikuwa 12, na protocol yake ikawa watu 12. Manake ule ufalme. Alafu alivyotokeza akasema jifunzeni kusali, manake mjifunze kujiimarisha na ibada kama protocol hii ilivyo. Msali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Yani ni the same issue. Ndio maana makabila ya Israeli yako 12 na yeye akateua mitume 12. Kwa hiyo kila alipokuwa anaenda anajua nao ufalme. Mahali ambapo yeye alitaka uache kwanza afanye mfano wa faragha zile za ufalme, alikuwa anawaambia wengine bakini mnisubiri hapa. Anaenda peke yake sehemu, ana download ufalme, anatengeneza mfumo, ukishakuja anaichukua protocol, anasafiri naye. Hata askari walipokuwa wanatokea, ile protocol ilikuwa inaonyesha ukakamavu. Ndio maana unaona Petro alikuwa anatembea na alani, ghafla kuna vitu vinataka kutokea, Petro anaibuka ghafla, anasema kwa nini mnataka kumvamia ufalme? Anatoa sikio la mtu mara moja. Yesu anasema hapana, rudisha, huo muda wake bado, kwa sababu ufalme umekamilika. Wewe chukua ili sikio, analirudisha sehemu yake. Mtu amejeruhiwa kushonwa nyuzi zaidi ya 20, lakini Yesu anatumia viganja vyake anarudisha. Anasema ufalme umekamilika. Ndo anawaambia watu jifunzeni kusali. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje. Jifunzeni kusali. Pe Bwana makofi kama unanielewa. Nataka nikwambie kama kuna maisha unayaishi ya ziki, sahi lazima yabadilike. Fuatana na kanuni za madhabahu hii.
Utakuwa ulikuwa maskini jana, lakini hautakuwa maskini kesho, kwa sababu taarifa zinazotoka mahali hapa zitabadilisha mfumo wa maisha yako na uchumi. Sema amen. Na vijana ninaowafundisha mimi, hakuna mtu atakuwa mjinga. Hakuna, kwa sababu mimi si mjinga. Biblia inasema baba alivyo ndivyo wana walivyo. Sasa kama utakaa na mimi nikakufundisha, ni lazima uelewe. Nilikuwa nazozana na Mama Veda vitu fulani fulani, nikamwambia Mama Veda, wewe usiogope. Ulinifurahisha point moja, ukasema nimecheka sana. Mama Veda wewe mtundu. Anasema nimecheka, yani baada yeye hujasikitika. Nikamwambia safi sana, wewe cheka tu, kwa sababu kuna vitu lazima uelewe. Mtu ambaye Mungu amemuweka kwenye himaya yako, kuna majira ambayo Mungu anapanga awepo na kuna majira anapanga asiwepo. Lakini ishara ya kwamba umekubalika kwenye ofisi ni hii: unapokuwepo kuna cheo kinapanda. Lakini kama kuna ofisi utawekwa ukawa una cheo, mshahara ni 600,000 na neema na baraka imewekwa kwenye 600,000, ukipelekwa au ukiondoka ukaenda mahali pengine ukaanza kulipwa 200,000, ujue kabisa kwamba huyo Mungu amekutupa, hakuhitaji tena, kwa sababu alitakiwa akupandishe, akutoe hapa, akuweke kwenye ufalme mwingine. Huwezi kutoka hapa wewe pengine ni mbunge, alafu ukaenda eneo jingine ukawa diwani, alafu ukasema bado Bwana yuko pamoja na mimi. Sijui mnanielewa. Yaani Mungu ni Mungu wa lenki. Sema amina. Mungu ni Mungu wa nini? Wa lenki. Yaani mfano nimtoe Mama Veda hapa saa hii amepakwa mafuta kanisa zima, Justa anajulikana ni mchungaji. Alafu atoke hapa Justa, alafu aende labda pale nini Temboni kwenye kanisa jingine pale. Alafu afike pale Temboni, alafu afike waseme sisi hapa wachungaji wetu tunao, huyu anakaa tu anakuwa ni muumini. Mafuta yatakuwa yamepanda au yameshuka? Yanakuwa yameshuka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekukataa. Hasa na wewe unaweza ukajikuta mtu imefika wakati Mungu anamkataa na wewe ndio unamng'ang'ania. Anauliza kwamba kwa nini mnamlilia Sauli wakati mimi Sauli nimemkataa? Fungua kitabu tena cha Methali, nimalize kabisa nikuage, halafu nione watu. Nimebarikiwa kumuona Ashura rafiki yetu huyu, binti yetu mzuri. Haleluya. Kitabu hiki cha Methali sura ya 20 na mstari wake wa 20, nataka tu nikupe siri pale. Anasema hivi: amlaanie babae au mamae, taa yake itazima katika giza kuu. Amlaanie babae na mamae, taa yake, yani ile nyota, nyota yake itazima katikati ya giza. Mimi si kuhani, mimi si ni baba wa Mama Veda. Alafu Mama Veda akae pembeni aanze kusema huyo atalaaniwa. Au niwe na Magdalena hapa, si ndo mke wangu, ajichanganye aanze kusema huyu mimi huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Kwa sababu mimi si ni baba, si ndo mume. Alafu mimi si ndo founder wa dini. Maana yake yeye anafuata. Maana yake mimi nje ya ndoa ni baba yake wa kiroho. Si ndio? Sasa akae hivi aanze kuteta hivi, labda aseme oh, baba hafai na nini, taa yake itazima. Na yeye ndo anaweza kuwa na mfano kuliko wanawake wote Tanzania. Yeye akawa na mfano hai, kwa sababu akiwa kinyume na mimi taa inafanyaje? Inazima. Alafu akirudi akikaa sawa sawa. Sasa mimi nafundisha uhalisia kwa sababu mimi ni mtume. Akikaa vizuri mambo yananyoka. Lakini akibadilisha upepo akasema mimi hawa na wasapoti hawa au namuona huyu baba hafai, taa yake inafanyaje? Inazima. Hata angekuwa na dua zinazokwenda mpaka wapi hazipenyi, kwa sababu zinaweza zikakwama to the maximum. Sasa wewe unayenisikiliza sasa hivi, ndio maana unapokuja kuconnect kwenye hii madhabahu ni lazima uwe msikivu na kuadapt yale mambo mema unayasikia hapa, na ukiyachukua unajua yametamkwa na wazazi, yametamkwa na baba kwamba sitalogwa tena na mchawi.
Wala hawa wakuninajisi hawataninajisi. Mimi nitaishikilia neema, nitaishikilia nyota, nitashikilia kibali kilichotamkwa toka kinywani wako. Ili ikishatamkika vile tu, maisha yanabadilika. Wengine wamepona HIV hapa, wengine wameenda nikatoa nani baraka, wakaenda kwa wafanyabiashara wakubwa. Hey, imagine. Ubarikiwe sana mwanangu. Sijui mnaelewa ninachosema. Yaani kuna vitu vingine utafanya, lakini lazima urudi hapa ucheki kwamba nilifanya nini. Kwa sababu mimi hata ukiniambia kwamba kuna watu wanaasi kanisa, wataasi kwa sababu ya akili zao ndogo. Hakuna anayeasi. Fanya research. Kama wewe Mzee Veda nakuamini sana kwenye ufahamu wako, una research kubwa na pengine unaweza kuwashauri watu hata wasikuelewe. Yaani fanya research. Hakuna mtu aliyewahi kuwa vile alivyo bila Mungu wangu kumtendea. Na hakuna mtu aliyewahi kuondoka bila kuwa amesimama kutoa ushuhuda. Nina swali moja la kitume nilisema kwenye darasa hivi, mambo gani unayoweza kupigania kuliko mambo yote chini ya jua? Kitu gani unaweza ukakipigania? Ninapofundisha mimi huwa natembea kwenye nini? Kwenye network ya Roho Mtakatifu. Nilishaelekeza, Mungu akijua nini kitatokea. Kitu gani kwenye maisha yako unaweza ukakipigania, Mama Veda? Ubarikiwe sana mtu wangu. Kitu gani unaweza ukafanya ukakipigania chini? Ilikuwa ni swali la kwenye darasa la mitume. Hii lazima tuelewe kanisa, tuna maana ya kwamba tunatamani Mungu atupeleke viwango. Ukiona umevushwa ngazi ya kwanza kwenda ya pili, usikubali kurudi chini, otherwise wamekutoa roho. Leo kuna vitu nataka nikutamkie kwenye maisha yako. Kuna vitu nataka nivibadilishe kwenye uchumi wako. Ukiona Mungu wa mahali hapa amekubadilisha hata kwa sehemu, usikubali kurudi chini. Barikiwe sana mwanangu. Barikiwe sana. Big up. Hallelujah. Usikubali. Kwa sababu shetani huwa anaangalia. Anaweza akaona akakushindwa wewe akaingia engo nyingine. Ndio ilikuwa pointi yangu muda ule. Akakushindwa wewe akakimbia kwa mtoto. Sasa kuna vitu usikubali, usikubali, usikubali. Haleluya. Mungu ana namna nyingi za kuzungumza. Mungu ana namna nyingi za kuzungumza. Mimi nataka azungumze kuhusu mabadiliko ya maisha yako. Inua mkono wa kulia, sema Bwana Yesu, nisaidie kuelewa na unipe ufahamu juu ya Mungu wewe. Juu ya Mungu wewe. Nipe ufahamu, nikujue kwamba upo na ni wa kweli na uchanganywi na vitu vingine. Tangu sasa nipe ufahamu na uniponye pia kwenye akili yangu na hata mwili wangu, na unipe ulinzi juu ya maisha yangu. Alafu sema amina tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi Mastroway tunafahamu mambo mengi, mzee Raymond. Amina. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Alafu 21 si ya kwetu sana, lakini ina maana katika yule yule kwamba urithi uliopatikana mwanzo kwa haraka, mwisho wake lakini hautabarikiwa. Mwisho wake hautabarikiwa. Urithi uliopatikana kwa haraka. Lakini point pale, amlaanie babaye. Usimlani mzazi. Ajichanganye, mwachie Mungu. Amen. Mwachie Mungu. Usimlani. Wala mama usimlani. Umeona hayuko sawa, mwache. Mwachie Mungu. Amen.